Sababu tano zinazofanya mabinti kuwa malaya wanapoanza kuishi peke yao, hususan wanachuo. Ni muhimu kufahamu kwamba 90% ya mabinti wanapoanza kuishi peke yao ama wanachuo huwa wanakuwa malaya kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya shinikizo la marafiki ambao wanamzunguka. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mabinti wanapoanza kuishi peke yao ama wanapoenda chuoni huanza kuwa malaya kutokana na shinikizo la marafiki. Na pia sababu ya pili, kutaka kuishi maisha ya kifahari. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mabinti kuwa malaya hususan wanapoanza kuishi peke yao ama wanachuo. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya kutamani pesa za wanaume. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanawake hususan mabinti wanapoanza kuishi peke yao ama wanachuo kuwa malaya. Na pia sababu ya nne ni hofu ya kufeli mitihani. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanawake wengi wa chuo kuwa malaya kwa sababu wanaamini kwamba uchi wao unaweza kufanya waweze kupata matokeo mazuri, na ni kweli. Kwa hiyo wanalala na malekcha tofauti tofauti kwa sababu ya kutaka matokeo mazuri. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mabinti kuwa malaya. Na pia sababu ya mwisho kabisa ni sababu ya kutaka mali za wanaume au tamaa ya mali za wanaume. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya mabinti wanapoanza kuishi peke yao ama wanachuo kuwa malaya. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu hilo. Na kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Na kama utakuwa nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyango.